Kwa mara ya kwanza tulikupa exclusive kupitia E-Trending ya Rick Media, na tulikupa exclusive na msanii kutoka Congo anaitwa Sapologuano pale alipotoa audio ya ngoma ya Jux na Diamond Platnumz Enjoy kupitia mtandao wa YouTube, ikafutwa kabisa kwa sababu ya mambo ya copyrights na nini. Sasa baadaye walikuja kuyamaliza video, I mean audio ya ngoma ikarudi. Sasa hivi kitu kimeniambia bana, katazame video ya Jux YouTube Enjoy na wewe uenjoy, upoze macho kidogo, sio koo tena. Nikaenda kule, lakini video ikaniambia haipo, na haipo, imefutwa na msanii anaitwa Sapologuano kutoka pale nchini Congo. So nikasema Sapologuano inakuaje tena? Asubuhi nikampigia simu nikamwambia Sapolo inakuaje? Kaniambia freshi. Nikamwambia nimeona umefuta video bana, imekuaje tena? Akasema da, sasa hivi siko sawa, nipigie baadaye baadaye tutaongea, ila kuna vitu havijakaa sawa, kuna vitu washikaji hawakuvitimiza, ndo maana nikaifuta video. So nikaona nimtafute tena tuje tupige naye story hapa. Ni naye kwenye line Sapologuano kutoka Congo. Mambo vipi brother?
Ya, mambo ni poa.
Unaendeleaje mzee wangu? Maana uliniambia hauko sawa kuongea muda ule.
Ya, kwa sasa niko poa kidogo, namshukuru Mungu.
Okay. Shida ni nini? Mara ya kwanza ulianza na audio ya Enjoy ya Jux, sasa hivi video tena umeiondoa. Kuna tatizo tena limetokea au ni yale yale ya mwanzo?
Ya, kitu ambacho kimefanya niifute ni kwa sababu hawaja, yani kitu ambacho tulikubaliana hawajakifanya, so ndio kitu ambacho kimefanya tuishushe video.
Okay, na mlikubaliana kitu gani wafanye?
Ya, siwezi nikakiongea kwenye media maana ni management zote upande media.
Ni mambo ya malipo au?
Ya, ipo huko huko kwenye malipo. Ya.
Mara ya kwanza wakati umeclaim Jux alikubali kwamba alifanya kosa au mlikuwa na mabishano?
Ya, walitucheki ile walikuwa kama vile wanabishabisha. Ya, walikuwa wanaweka mabishano mabishano, lakini walitucheki tukaongea, tukamaliza, tukarudisha.
Na mwishoni mlikubaliana vipi?
Kuna vitu fulani tulikubaliana nao lakini hawakufanya, so tukawajulisha mbona hivyo vitu hamvifanyi sasa. Tukaona kama vile hawatujibu tena, tukaona kama vile wanaona labda hatuwezi tena tukarudia kufanya jambo lile, ndio tukaamua kuishusha tena.
Baadhi ya watu wanasema ni kama unatafuta upenyo Tanzania kupitia hiyo issue ya Jux na ngoma yake ya Enjoy. Watu kama hawa unawajibu vipi Sapologuano?
Ya, labda ni watu ambao hawaelewi muziki, maana YouTube hawezi wakafuta kitu tu hivi hivi, maana wao pia wanachunguza na wanajua nini muziki ambao tunaongelea.
Okay. Na baadhi ya watu wanasema ile ngoma ukiisikiliza melody haziendani, labda beat kwa mbali lakini melody haziendani kabisa. We unacho claim ni kipi?
Yes, unajua kwenye biti wamegeuza geuza, unaelewa, imechukuliwa pale lakini wamegeuza geuza. So watu ambao wanauelewa mwingi sana wa muziki ndio wanaweza kaelewa kitu ambacho mimi nakiongea.
Okay. Na issue ya beat sasa si ni S2Kizzy kwa maana ya producer. Umejaribu kumcheki producer?
Siwezi nikamcheki mimi producer, maana mimi mwenyewe na producer wangu tunaye, so siwezi nikamcheki mimi, nafuata wimbo wenyewe, unaelewa. Sisi yani kundi zima, management yangu kuanzia producer wote, unaelewa, tunafuata video yenyewe ambayo imepostiwa, hatutafuata Isukisi hapa.
Okay, lakini haujafanya taratibu zozote labda za kumcheki ile kishikaji kwa sababu umemcheki Jux alafu inaonyesha kama hajakujibu. Mtu kwa haraka haraka unayeweza kumcheki labda ni producer wa ngoma ambaye ni S2Kizzy au aliyeshirikishwa kwenye ngoma ambaye ni Diamond Platnumz.
No, Isukisi hatuwezi mtafuta, tunaweza tukatafuta wahusika wa wimbo, na wahusika wa wimbo wana ujumbe huo tayari, so ni wao kutucheki tuweze kumalizana kama tulivyomalizana awali hapo ya.
Okay. Na mara ya kwanza ulitoa audio, sasa hivi umekuja kutoa video. Kwa nini sio audio kama ya mara ya kwanza? Kwa sababu claim yako iko kwenye audio. Kwa nini umetoa video?
So nimetoa video kwa sababu tuna uwezo wa kutoa yoyote na audio na video, so tumeona kwanza tutoe pia video ya.
Okay. Kama Jux sasa hivi anakusikiliza, kwa sababu umesema umemcheki mara kadhaa haja respond. Kama sasa hivi anakusikiliza Jux pamoja na management yake kwa ujumla, wakina Ray the Swag Dad na wengine wengine.
Ya, cha kukuambia ni kwamba kama nilivyowaambiaga, mimi sina ugomvi, nawapenda sana ni kaka zangu, so nawaheshimu. Waweze tu kufuata utaratibu tuweze kumaliza. Ya, maana hatutaji nao ugomvi kabisa.
Okay, na hakuna msanii mwingine yeyote wa Tanzania ambaye amekucheki au mtu yeyote mdau wa muziki na nini kukucheki kwamba yo bro, kwa nini usiache ya mambo yapite?
Ya, wengi wananicheki lakini hawaniambii kuhusu kuyaacha. Wengi wananiambia niweze kupambania haki yangu. Ya, kama wakina Mchaga OG na wengine, meneja Dingambo kama ndo Dingambo, ni wengi tu ambao wananicheki na wasanii, so ni hivyo.
Wakina Mchaga OG wanakucheki wanakuambia pambania haki yako.
Mchaga alikuwa ananiambia kwa nini tatizo. Yeah.
Okay. So baada ya kupitia hicho kitu umewacheka kina Jux na nini na umekuja kuona reaction ya Watanzania ambao wanakucheki wewe mwenyewe privately, unapata jibu gani? Unawaza nini? Yaani hapo umejifunza nini kutoka kwa Watanzania?
Kwa Tanzania sijajifunza chochote hapa, cha muhimu na subiria wahusika waweze kunicheki tuweze kumaliza, tuachane mazima kabisa.
Okay. Kama una lolote ambalo unataka watu wajue kuhusiana na muziki wako, na unaonekana kama hutaki utani kabisa kwenye kazi zako.
Ya, watu ambao wanafuatilia muziki wanisapoti, maana mimi pia ni msanii, japokuwa kunatokea migogoro ya haki hakimiliki, lakini hatuna nao ugomvi, so hivyo.
Na wewe pia audio ya ngoma yako ile ambayo I Found Love sijui inaitwa ilitolewa pia. Shida ilikuwa ni nini?
Ya, wando waliwahi kuitoa ile kitambo, lakini tukairudisha tena baada ya kuongea na Africori wenyewe wakairudisha wimbo wetu.
Na walivyoitoa wao walisema shida ni nini? Waliclaim kule kwao shida ni nini?
Ni hiyo hiyo tu ya sisi kuwaondolea, ya, maana wao walikuwa waongei. Maana baada ya kuifuta tukawacheki, tukawaandikia, tukawaambia kwa nini mnafuta ya kwetu na sisi hatuna tatizo na nyinyi. Baada ya siku kama mbili wakarudisha.
Okay. Kwa hiyo kwa haraka haraka kwa mtu ambaye ndo labda anasikia sasa hivi, shida iliyofanya ushushe video ya Jux na Diamond Platnumz Enjoy ni nini?
Ni makubaliano tu, kiufupi ni makubaliano. Kuna vitu fulani hawajatimiza ya.
Ambavyo hauko tayari kuviweka wazi.
Ya, sipo tayari kuviweka wazi.
Well, sawa, kila la heri kwenye muziki wako Sapologuano, na kama una lolote unataka kuambia mafans wako sasa hivi?
Ya, cha kuwaambia tu waendelee kufuatilia muziki wangu. Ya, nawapenda.
Okay, asante sana.
Shukrani.
So yeah guys, umemsikiliza Sapologuano kutoka nchini Congo, mtoto ya Kavu, panaitwa Kavu pale, sijui kama sijakosea. Anakuambia kuna makubaliano waliyaweka, walikubaliana na akina Jux lakini hawakuyatimiza, na hilo ndio swala ambalo linamfanya au linawafanya yeye na management yake kuishusha video ya Enjoy ya Jux pamoja na Diamond Platnumz. Na anasema wana uwezo wa kushusha zote mbili, video pamoja na audio, lakini wameamua waanze na video. Lakini hili ni onyo kwa Jux na management yake kwamba kama kuna kitu wanaweza kufanya kuyarudia yale makubaliano waliokuwa wameyaweka mwanzo, basi wakifanya sasa hivi, kwa sababu wanaweza wakashusha na audio pia. Sijui ni nini walichokubaliana, kama ulivyomsikia mwenyewe anasema hayupo tayari kukiweka wazi. Lakini ndio hivyo, tutajaribu kupiga story na management ya Jux au Jux mwenyewe tujue wao wamejipanga vipi kwenye hili swala. Ila umemsikiliza Sapologuano, una comment yoyote, just drop your comment there. Mimi naitwa Sarafina Jerry, behind the camera ni Dravage the Gust.